Haleluya, haleluya. Karibu kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025, na huu ni mfululizo wa 40 kama na sita kwa mwaka huu, kuanzia tumeanza Januari 1. Kila siku tunakuletea neno la kukusukuma kiuchumi kwa mwaka huu mzima. Ni maono Mungu ameweka ndani yetu, kwa sababu huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala, na sisi tunaamini unabarikiwa kadri ambavyo unafuatilia vipindi vyetu. Hapo chini kuna namba za simu ambazo zinapita. Kama una maombi unaweza kutuma kwenye namba hizo. Namba ya Halotel ni kwa ajili ya kupiga kwa appointments mbalimbali za huduma. Namba nyingine zote ni kwa ajili ya maombi na sadaka. Kama unabarikiwa na vipindi hivi, tuna kazi kubwa sana ya Mungu kufanya mwaka huu kwa huduma yetu ya Word Eternal Ministry. Ukitoa sadaka yako hapo, utakuwa umetusukuma kwenda miji kadhaa ya nchi kuihubiri Injili ya Kristo. Kadri ambavyo unabarikiwa, usisahau kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ni msingi sana, ndio jambo ambalo tumeliongelea pia kwenye sababu hizi 10 za kwa nini unahitaji fedha. Sasa nishakupa sababu 8 za kwa nini unahitaji fedha, na leo nataka nikupe sababu ya 9. Tutaona kama nitaweza kumaliza na ile ya 10 au tutaishia hii ya 9. Lakini sababu ya 9 kwa nini unahitaji fedha ni kwa sababu fedha inakupa fursa ya kuongezeka haraka. Ukiwa na fedha, fedha inakupa sababu ya kuongezeka haraka. Mtu mwenye fedha ambayo imekaa sehemu kama akiba, mtu ambaye ana fedha ambayo imekaa sehemu kama akiba, ni rahisi mno kufanya maamuzi ya kuchukua fursa ambazo zinakuja haraka kwenye maisha yake. Na hizi fursa nyingi zinakuja kwa muda mfupi ambao unahitaji maamuzi ya haraka, lakini zinakuwa kwa bei ambayo ni rahisi au bei ambayo ni ya kumpendelea mtu. Ziko nyingi duniani, na kimsingi ili ufanye maamuzi ya kuchukua hizo fursa unahitaji si tu uwe na fedha, uwe na fedha ambayo ni ya utoshelevu, imewekwa kama akiba, iko sehemu, inakupa nafasi ya kuongezeka haraka. Kwa mfano, unakuta mtu labda ana shida labda ya kumpeleka mtoto shule, au amebanwa na jambo fulani, alichukua mkopo, nyumba yake inauzwa labda, na yeye anajua labda ikiuzwa na wauzaji watauza kwa bei ya hasara na hatapata chochote. Na kwa hiyo anataka kuiuza mwenyewe, lakini kwa sababu anataka kuuza ili abaki na kitu, sasa ataiuza kwa bei ambayo ni chini ya bei ya soko. Kuchukua fursa ya kununua kitu kama hicho si dhambi, kwa sababu mwenyewe amekiuza ili kimsaidie kwa shida aliyonayo. Ama anataka kupeleka mtoto shule na anahitaji fedha ya haraka, ameamua kuuza kwa maamuzi, kwa utashi wake, chini ya bei ya soko. Kwa mfano, labda eneo ni milioni 100, ameamua kuuza milioni 20 au 40 mathalani. Ni wale tu ambao wana fedha ambayo imekaa kama akiba wanaweza waka exercise, wanaweza wakachukua maamuzi ya kutumia hiyo fursa. Kwa hiyo wanaweza wakanunua leo labda milioni 40 na kesho wakauza milioni 100 au 80 au 90. Unaona tayari watakuwa na ongezeko la karibu la 100% kwenye fedha yao. Lakini lazima uwe na cash. Mtu mwenye shida ya namna hii au ambaye anauza kitu chake kwa staili hii, hauwezi kumwambia labda nipe wiki moja nitafute mkopo, nipe wiki moja nitafute fedha, utakuta alishakiuza. Kwa hiyo unataka ongezeko la haraka, sharti uwe na fedha kwa mfumo wa akiba, na labda tutapanua kidogo kesho jambo hili, lakini fedha inakupa fursa ya kuongezeka haraka. Hakikisha unapopata fedha unaweka akiba ili kusaidie kufanya maamuzi ya namna hii. Hiyo ni fursa ambayo inakuwa imekuja mkononi mwako. Sababu ya kumi kwa nini unahitaji fedha? Unahitaji fedha ili kuweka akiba na kuwekeza. Unahitaji fedha ili kuweka akiba na kuwekeza. Kama ambavyo nimekuambia, ni msingi sana kuweka akiba na kuwekeza, kwa sababu itakusaidia mambo mengi ambayo tutayaangalia hapa. Lakini Mhubiri sura ya 9 mstari ule wa 12, Biblia inasema, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Nanaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Nachotaka uone nini? Nataka uone hapa ni kwamba kwenye dunia kuna cycle, kuna mtiririko wa nyakati.
Kama Mhubiri sura ya 3 anavyosema. Na wakati wa mazuri upo, lakini pia wakati wa mabaya upo. Na huu wakati wa mabaya hapa Mhubiri sura ya 9 anatuambia huangukia kwa ghafla. Si kwamba unapanga, haupangi wakati mbaya uje. Unakuja wakati ambao wewe hautegemei ya kwamba wakati mbaya unakuja. Kwa hiyo kitakachokusaidia kutoka kwenye huu wakati mbaya ni kama una akiba au umewekeza fedha yako sehemu, unaweza ukaichukua ukaitumia. Na hii usifikiri kwamba sio kiroho. Tunapozungumza kwamba kuna majanga, kuna vipindi vinakuja ambavyo sio vizuri, usifikiri sio kiroho, na usifikiri kwamba sio kiroho kuweka akiba au kuweka kwa ajili ya vipindi vibaya vinavyokuja, na kwa hiyo wakasema ni kama vile unapungukiwa na imani yako. Hapana, hii ni kibiblia. Ndio maana huu mstari umewekwa kwenye Mhubiri 9:12. Itakusaidia sana. Chukulia kwa mfano janga la corona. Lilikuja wakati ambao hakuna mtu alitegemea linakuja. Na angalia, biashara nyingi zilifungwa, hali nyingi za kiuchumi, njia nyingi za kiuchumi zilifungwa. Na asante Yesu tu tulikuwa na rais kwa mfano ambaye hakuzuia watu tusitoke nje kama nchi nyingine. Lakini fikiri nchi ambazo walifungiwa ndani kabisa, wasitoke nje na kazi zao zikafungwa, walikulaje kwa miaka ile karibu miwili ya janga la corona? Ule ulikuwa ni wakati mbaya na haukupangwa, ulikuja ghafla. Wakati ule watu walikuwa na akiba, waliweza kuishi maisha ya utoshelevu kama walivyokuwa. Kwa wengine maisha yalikuwa ya tabu. Kwa hiyo unahitaji fedha ili kuweka akiba na kuwekeza ikufae wakati mbaya unapokujia, na hii ni kibiblia. Hii ni kibiblia. Na kesho nitapanua zaidi jambo hili, na Mungu akubariki sana sana unapoendelea kufuatilia vipindi hivi. Usiache kuziishi hizi kanuni. Sikiliza, zielewe, zifanyie kazi, zitakusaidia kuwa na maisha ya ushindi ya kiuchumi, kwa sababu ndivyo Mungu alivyokusudia. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho kwenye kipindi kingine kama hiki. Amen.